Bwana Yesu asifiwe kanisa. Mimi ni mama wa Sessilia Emmanuel. Ilikuwa tarehe 16 siku ya Jumatano. Mtoto wangu Sessilia Emmanuel ni huyu hapa. Alipatwa na tumbo ghafla, alizidiwa. Yaani kiasi kwamba nikajua labda nisingefika naye Mwananyamala. Lakini Mungu wa madhabahu ya Mlima wa Moto. Nasema nikiwa hospitali alipozidiwa nikamwambia dokta, kilichonileta hapa ni kipimo cha ultrasound. Kwa kuwa mwanangu tumbo lilikuwa linamkata na anaruka, nikasema kuna tatizo kwenye tumbo. Dokta akampima kile kipimo akasema kwamba kweli mtoto wako Sessilia ana uvimbe mkubwa sana ambao uko kwenye mfuko wa uzazi. Kwa hiyo inatakiwa afanyie operation. Operation hii manake itabidi atolewe na kizazi. Nilipotoka nje nikamwambia ndugu zangu, nikasema mimi nakataa kwa jina la Yesu. Sitakubali mtoto wangu aingie operation na sitakubali kutolewa uzazi. Kwa kuwa mtoto wake wa kwanza ni huyu, ni huyu. Nikasema sikubali. Ndugu zangu wakaniambia huwezi kukataa, kwa kuwa kuna ndugu yetu mmoja naye alifanyiwa pale pale Mwananyamala, alikuwa na uvimbe. Nikasema mnyororo unakataa kwa jina la Yesu. Na ukataa. Nikasema sawa, nikakubaliana. Jumatano akapawa kitanda akalala. Alhamisi asubuhi nikaanza kupiga simu kuwafahamisha wachungaji wangu wa Mlima wa Moto. Nikampigia mchungaji wangu Stanley, akaniambia nipe jina la mtoto. Nikampa jina, akasema nawasambazia wenzangu, wachungaji wenzangu. Nikampigia mchungaji wangu Priska, akaniambia tuko pamoja nawe. Mwinjilisti Eliki, nikampigia mamangu mwenyekiti wa mama, Mama Boatwa, akaniambia tuko na wewe mama mwenzetu, tunalia na wewe. Nikawafahamisha wanazoni wenzangu wa Mabibo, Mama Mbutuli, akasema tuko pamoja na wewe, tunalia na wewe. Ni kweli siku ile Alhamisi jioni nikamwambia dokta, nataka umtoe mtoto wangu, sina hela operation kwa sababu nimeambiwa 320,000. Nikamwambia uwezo sina. Akaniambia unamtoa mtoto wako bila kufanyia operation? Nikasema kwa jina la Yesu Mungu anaenda kumponya. Wakanipa ile ruhusa, nikatoka na mtoto wangu. Nikamwambia mtoto wangu tusimame na Mungu, kwa kuwa wachungaji wetu wa Mlima wa Moto tumewapa taarifa hizi, wanalia na sisi, kipo Mungu atakifanya hapa katikati. Tumpe Mungu muda ashughulike na sisi. Ni kweli siku ya Jumanne nikaja hapa kwenye maombi ya mmoja mmoja. Mama Mgeta akaja hapa, mtoto wangu akamshika mkono kwenye tumbo akamwambia nakataa operation haitakuwepo na kizazi hakitatolewa. Tulipotoka hapa tukatoka tena tukaenda Mabibo kwenye zoni. Wanazoni wakasema kwa kuwa shamfikisha kwa mama Mgeta, amemshika mkono na amekataa operation haitakuwepo, Mungu ametenda, amini imetendeka. Nikamwambia asante Mungu. Siku ya Jumatano nikaenda naye Mnazi Mmoja kuhakikisha kumpeleka dokta, akamweka tena kwenye kipimo cha ultrasound. Akasema kwamba mtoto wako kuna mbegu ya uzazi moja imevimba, lakini uvimbe usikupe pressure mama, uvimbe ni wa kawaida na anapata dawa, unaenda kutulia kabisa, ili tatizo linaisha. Kwa hiyo mtoto wako hatafanyiwa operation na kizazi hatatolewa. Mtoto wangu Sessilia Emmanuel huyu hapa amepona mpaka sasa yuko salama. Wachungaji, mamangu Rose Mgeta, nakushukuru mama, asante. Mchungaji wangu Stanley Ingo, Mungu abariki mama mchungaji wangu, nawashukuru. Najua mko pamoja na mimi. Mimi ni mtoto wenu hapa Mlima Moto. Wamama wote wananifahamu, ni mama mwenzao. Wamama wote nawashukuru kupitia mama yangu mwenyekiti Mama Boto, asanteni. Mama Mboturi, asanteni. Zoni ya Mama Ibo nawashukuru. Cha kuwapa sina, Mungu ndio anawalipa. Asanteni, nashukuru.
Amen. Asante. Mungu akubariki. Kama alivyotamka, Biblia inasema neno la nabii ni sheria, aliwezi kuanguka. Na mtumishi wa Mungu akitamka neno linakuwa. We ni kuamini tu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Mwanangu, hautateseka tena, kama alivyotamka kuhani mkuu, imekuwa. Tembea na uzima. Basi naomba tuwasindikize katika shukurani zao.